Gamondi anataka kuleta mazoea ajitathmini mpira Tanzania.
Ajitathmini.
Ndio maana nimekuambia yule mpira Tanzania na mashabiki na viongozi wa Tanzania hawajui. Kwa hiyo sasa ashukuru ligi imesimama, vinginevyo yani tungepigika na mechi ya Fountain Gate, basi yule usiku ule ule yule tulikuwa tunamuimba kwa heri tutaonana, yani yule alikuwa anaondoka. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga, sisi sasa hivi kwanza ngoja tuendelee kula matusi, maana huku mtaani sasa hivi kuna watu walikuwa na sumu nyingi sana mwilini. Sasa acha kwanza sumu ziwatoki. Sasa ligi itakapokwenda kuanza dhidi ya Fountain Gate, tutamwomba Mwenyezi Mungu tushinde, lakini tukipigwa, mimi nakuhakikishia kabisa kocha yule hatuko naye kabisa, kwa sababu sisi kwanza sisi tumechukua mara tatu mfululizo. Sisi kwanza tunamdai kocha mwaka huu mmoja au msimu huu mmoja. Simba sisi wakati tunachukua mara tatu mfululizo, Simba kaja kuchukua mara tatu na kaongeza mmoja, ikawa katika miezi mingapi? Misimu minne mfululizo. Na sisi tunasema itakuwa tuchukue minne mfululizo na tuchukue mmoja au miwili ya nyongeza. Sasa haiwezekani tuje tuishie misimu mitatu, ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo nimemsikiliza hata juzi wakati anahojiwa na waandishi habari, anasema si Manchester kafungwa, si Arsenal si kafungwa, si wasituletee mpira wa Ulaya. Hii ni from to Tanzania. Ni nchi inayoongozwa na Mama Samia, nchi iliyokombolewa na Mwalimu Nyerere. Asituletee habari ya Ulaya.
Sawa, baadhi ya mashabiki wameanza kukataa uwanja wa Azam pale, wanaukata, wanasema hatutaki tena ule uwanja Simba unachezea, sijui unashirikiana na Azam.
Sisi
Wanasema wao kama ni uwanja basi iwe ni Zanzibar. Hili kwa upande wako wewe unalipokeaje?
kwanza mimi bwana Rais wa Heke wa Tanzania naungana na mashabiki wenzangu. Kwanza kabla hata hujaniuliza, hata mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko huko. Kwa sababu ndugu yangu bwana Onesmo kupitia Bongo 24. Ndio hivyo bwana. Kwanza uwanja wa Azam, kumbuka na Azam mwenyewe kwanza ni mpinzani kwenye ligi kuu. Wao unafikiri kuchukua Yanga kuchukua makombe mara tatu mfululizo. Azam FC tumempiga mara mbili, katupiga mara mbili. Makombe Azam FC katukabidhi mara ngapi? Katukabidhi kwanza kwenye ngao ya jamii tumemkanyaga nne ndio kwenye nusu finali tumecheza kwa Mkapa pale, ndio hivyo. Tumemkanyaga nne. Tumekwenda kucheza kombe la Azam Federation ilikuwa Zanzibar. Tumemkanyaga kwa tumeondoka na kombe. We Azam unafikiri na yeye anapenda wewe msindikizaji? Alafu sasa mnakwenda kucheza kwenye uwanja wake na yeye anahitaji achukue kombe. Hivi unatafuta nini bwana? Alafu viongozi wa Yanga niwaambie kitu, uwanja wa Azam FC dhidi ya Simba, yani Azam dhidi ya watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, wale ni mapati na wale pipa na mfuniko. Wewe unafikiri Simba kumkanyaga mara nne mfululizo, Azam kumkanyaga mara mbili mfululizo na kuchukua makombe mikononi yake. Wewe unafikiri Azam na wale watoto wa Mudi unafikiri wanafurahi? Kwa hiyo sasa hapa inavyoonekana sasa hivi Simba na Azam ni kitu kimoja, pipa na mfuniko. Yaani nawaomba viongozi wa Yanga waangalie sana kwa umakini ule uwanja, ikiwezekana sisi mashabiki popote ilipo Yanga sitaifuata, waende Zanzibar, sisi tumo tena hata kama Zanzibar ikiwezekana waangalie kwenye hii mikoa ya Tanzania bara, achana Zanzibar, katika ukanda huu wa Tanzania bara kuna mikoa ambayo hakuna timu zinazoshiriki ligi kuu. Wakipeleka timu kule, timu inapata mashabiki na mapato mlangoni, kwa sababu kama Dar es Salaam timu hii ya Yanga watu wameshaizoea. Kwa mfano unaweza nikanijifagilia hata kwetu mkoani Iringa, hakuna timu tangia ligi kuu imeporomoka, ule mkoa hauna timu. Wakienda kuweka kambi pale, timu itapata mapato, itapata mashabiki, na pale hakuna timu inayochezea, itakuwa ni Yanga peke yake. Ogopa sana kwenda kuchezea uwanja, alafu uwanja mnaochezea timu ambayo inamiliki uwanja na wenyewe wapo kwenye ligi kuu, na timu hiyo ni waonyeshaji wa mpira. Sijui tunaelewana, sijui.
Sawa, wengine wanasema Yanga mtatafuta mchawi nani, lakini hii ni laana ya mzee Magoma.
Naweza nikasema kwenye miaka ya sasa hivi, kizazi cha sasa hakuna laana. Watoto 2000 hawana laana hata chembe. Magoma kwanza hana uwezo wa kutulaani Yanga. Mimi naweza nikasema cha kwanza kabisa waangalie, cha kwanza kabisa uongozi wa Yanga, kwanza uwanja wa utathmini mara mbili mbili, waende hata Arusha kule, waende hata Morogoro pale kuna uwanja ambao hakuna hata timu. Kwa hiyo Iringa kule hakuna hata timu, kuna uwanja mzuri. Mzee Magoma hawezi kuilani Yanga na hana uwezo huo. Kwanza kuiloga au mambo ya ukinyemba ushirikina, mzee Magoma uwezo huo hana. Mimi cha kwanza kabisa ambao ninachokiona, cha kwanza kabisa, kwanza uangalie uwanja. Viongozi wenyewe kwanza wao kwa wao wajitathmini, wachezaji wale wenyewe kwanza wajitathmini. Unaweza kuwa kuna mdudu tayari kashaingilia na watoto wa Mudi na wenyewe waangalie.
Unaweza kukuta wanatulogea wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi majeruhi kede kede, mpaka sasa hivi majeruhi waliokuwepo Yanga si chini ya 8. Bwana, ni gap kubwa sana hiyo. Wachezaji ambao mpaka sasa hivi kuna wengine wana kadi za njano kama tatu, kama huyu kijana wangu beki ana kadi za njano tatu, alafu kija Baka na kadi nyekundu. Kwa hiyo pale kinachotuzuru pale, kadi zimekuwa nyingi, majero yamekuwa mengi, watu wanasema hivi wanatulogea ile timu. Waangalie kwanza kwenye benchi la ufundi pale. Benchi la ufundi halifanyi kazi. Hicho ndio cha kwanza. Angalia kwanza mtoto wa Mudi ambaye tunayemcheka sasa hivi ana focus. Unaona kabisa ana kama ile mechi, ukiangalia ile mechi ya waliocheza na Mashujaa kule, mpaka mimi tayari kwenye ubanda nishaanza kushangilia. Lakini kwa jinsi mtoto wa Mudi alipokuwa anakwenda kwenye goli la mpinzani, unaona hawa wanatafuta kitu. Lakini kwa sisi huku unaona hata kama tukifungwa goli, ile mipango ya kupata lile goli hakuna. Cha pili ambacho naweza nikiangalia kwenye hapo kwa wachezaji, hawa viongozi naomba waangalie sasa wachezaji kwenye wawe kambini au kwenye nje ya kambi. Kwa mfano kama sasa hivi unaona kuna wachezaji akija, kuna midada hii ambayo ipo Tanzania ambayo imekosa mabwana. Ina sijui ni si nitumie Kiswahili gani?
Nataka kusema shemeji yako.
Naweza mimi sina shemeji kwa sababu mimi sipendi mwanamke anakuja kumharibu mchezaji, kwa sababu tangia umevalishana zile jezi pale kwa Mkapa, Aziz Ki kapotea. Kwa hiyo sasa, kwanza mimi yule dada yule mimi siamini kama ni Yanga. Hivi ni Yanga kweli yule? Ndio maana nimekwambia kipindi hiki cha maumivu ambayo tunapitia wana Yanga ndio itakuja kujulikana shabiki bora yuko wapi, mwanachama bora yuko wapi. Na nazungumzia haya, mimi sio mpiga kelele, nina kadi kabisa ya Yanga, tena sio kadi ya miaka sio ya nyuma. Sasa hawa madada poa ambao wanakuja wanatuletea mambo ya ajabu ajabu kwenye kwa wachezaji si wape. Na maana mimi nilipoanza kuona yule mwanadada, yani imetokea kumchukia, yani nimemchukia kweli kweli, anatuharibia wachezaji kwa sababu top scorer MVP kwenye ligi kuu 2023 24 Aziz Ki, angalia tangia 2024 25, yani Aziz Ki kapotea.
Kwa kwanza nikuulize ana goli ngapi mpaka sasa?
Naweza nikasema Aziz Ki mpaka sasa hivi hana goli. Kiukweli kabisa. Yaani kwanza ukizungumzia Aziz Ki mpaka sasa hivi, angalia kwanza mashuti anayopiga. Kwanza sasa hivi Aziz Ki sio yule ambao unasikia anakunja bukta, unaona upaja uwapo. Aziz Ki kaisha jamani, ndugu zanguni.
Azizi huyo, Azizi huyo.
Nimekwambia hivi ndugu zanguni, kwanza hapo unapozungumzia Azizi, kwanza mimi nalia. Kwanza
Kaitupa kwa Pacome, kaiomba tena.
nimekwambia sasa hivi, yani hata ukimtupia mpira unasema sio black footers, sio Aziz Ki yule tunamjua sisi. Aziz Ki kapotea. Hakuna kitu ambacho kimetuliza kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kama mechi ya juzi. Hebu angalia kwanza ile mechi. Naweza nikasema mechi ya juzi, mara nyingi sana wakati tunalalamikia marefari. Lakini mechi ya juzi, haki ya Mungu, refari alikuwa ubavuni kwetu kabisa. Yaani katubeba sisi, yani alikuwa ameegemea, yani ametuegemea kabisa. Ukiangalia kama ile penalti ambayo ametupa sisi ile, kiukweli unaona ni jinsi gani refari yule alikuwa wa kwetu.
Hana baya.
Ni jepesi, ni penalti nyepesi refari yule, naweza nikasema hata mbinguni anapokelewa kwa mikono miwili. Naweza nikasema yani yule coach, yani refari yule hana baya. Katupa penalti nyepesi, lakini amekwenda kupiga. Yani bora hata angempa hata Pacome angepiga. Bora angempa hata Dube, angawa Dube mwenyewe mpaka sasa hivi hana hata goli la kusingizia. Lakini bora hata angempa jaribu, lakini sio Aziz Ki. Angalia kile kitu. Alafu sasa shuta alokwenda kupiga kwanza, cha kwanza kuna watu ambao wanaijua Yanga. Unaona baada ya kupatikana ile penalti, yule kijana wetu alikuwa anacheza zamani kwetu, nani anaitwa Yacouba Songne. Baada ya kupatikana ile penalti, Yacouba Songne alimfuata yule golikipa wa wale nyuki wale Tabora United. Akamwambia huyo mimi namjua miaka yote tangia yupo Yanga anapiga kushoto huyo. Unaona kaenda akamnongoneza. Na ni kweli Aziz Ki yeye mwenyewe kujielewa kwamba yule kuna kitu anaenda kumnongoneza na huyu katoka Yanga na ananijua. Sasa hapa kwa alibadili mwelekeo, kapiga kule kule kushoto. Unaona mwisho wa siku sasa imeenda ni. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Aziz Ki sio yule, basi bora tupige ile long rangers. Basi hata kipa akiitema basi kumbane na wachezaji wengine warudishe huko huko kunyavu. Kama ulivyoiona ile mechi ya tarehe ngapi ile tuliocheza na Simba ile. Si unaona golikipa ameipangua amerudisha ndani watu wakatupia kwenye kunyavu. Lakini yeye amepiga kishuti mtoto mwisho wa siku ngoma tunakwenda pale 3-1 tukaondoka tunakula matusi viumbe sisi, tukawacha watoto wa Mudi na pamoja na wale Tabora na Azam FC wanasherehekea kweli kweli, unaweza kusema amebeba ubingwa. Lakini acha tuendelee kuyakoga matusi sisi kama jezi tunavyosema, daima mbele nyuma mwiko, tuendelea kuisupport timu popote, iwe ardhini, iwe mbinguni, iwe kwenye nchi kavu, kwenye maji, kwenye matope, tutaendelea kuisupport Hapa ndipo itakuja kujulikana mashabiki wale kule wanasema wa huku, mamluki hawa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ndugu zangu bwana kina Onesmo, mkipata taarifa zingine njooni, lakini mimi nawaomba uongozi wa Yanga wajitathmini pamoja na wachezaji wajitathmini kwa hali iliyokuwepo sasa hivi, hairidhishi hata kidogo.
Asante sana. Aucho huyo, Aucho. Kaitupa kwa Pacome.